Basi nawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti alasiri ya leo. Tugali tunaendelea na ujumbe wetu ambao ulikuwa wa Jumapili iliyopita. Tuliongea kuhusu ndoto na vile ishara zinamaanisha ndoto hizo ni nini mtu akizipata. Na kwa hakika siku ya leo nataka tuende juu kidogo, kwa sababu tumepewa nguvu na mamlaka na Yesu Kristo. Wakolosai 2 mstari wa 15, Colossians chapter 2 verse number 15. Tunaona hapo Yesu ameingia katika nchi ya kiroho, akachukua mamlaka na uweza juu ya shetani, akachukua funguo zote za kifo na mauti, akamteka mateka shetani na mapepo yote, akawafunga minyororo, akawazungusha katika nchi ya kiroho kwa ushindi mkuu. Kumaanisha kwamba walio ndani ya Kristo Yesu wameshinda shetani, kwa sababu Yesu alishinda shetani na mapepo yote. Na katika hiyo hali Yesu Kristo akaachilia kitu ambacho ni ya dhamana sana, ambayo inaitwa mamlaka ya mwaminio. Nataka uandike the authority of the believer. Mamlaka ya mwaminio, authority of the believer. Kwa mfano, katika hali ya asili, askari amepewa mamlaka kutumia bunduki kulinda wananchi, mali ya watu, kutokana na materrorist, kutokana na wezi na majabazi. Na hii jambo ni ya muhimu sana tuelewe. Akiwa na hiyo bunduki na hajui na hataki kutumia au hajui kutumia, itakuwa ni bure tu, hiyo bunduki haitamsaidia. Wakati tunaendesha gari tukiwa barabara, tunaona mtu anaitwa traffic officer, na wengi ni wanawake, ni wadada. Na gari inakuja kubwa, iko na mtu ako na pesa, ingine ni lori kubwa, ingine ni gari dogo, lakini akiinua mkono afanye hivi, gari hiyo inasimama. Inasimama kwa nini? Inasimama kwa sababu mamlaka ambaye amepatiwa na serikali ya Kenya under the Traffic Act, yule dereva akikosa kusimama itakuwa ni hatia na atakuwa shida. Kwa hivyo anatumia mamlaka ya serikali ya Kenya kwa sababu ako na crown. Akiwa hana zile sare za kazi na aende barabara asimamishe, gari zitakuja tu piu, piu, hakuna kusimama. Lakini akiwa na ile crown, mtu awaye yote anaheshimu ile crown. Vivyo hivyo katika mambo ya kiroho, hii vita ambayo shetani anarushia watu katika ndoto na maono mbaya ni ya kudhoofisha waaminio, kuwafanya wawe very weak, wawe hawana nguvu za kiroho, wawe na uoga, wawe hawawezi kusimama na kupigana na shetani. Na hizo ndoto, tuko na mamlaka juu ya hizo ndoto, na tuko na mamlaka ya kupigana na kuzishusha chini. So siku ya leo mpendwa, nataka ujue ndoto yote ambayo inakuja kwako, uko na mamlaka ya kuizima na kuiondoa kabisa kabisa pasipo kukawia. Na hebu tuone ndoto hizi zinakujanga, zina affect mtu na zinakujaga kivipi. Ndoto zinakujia mtu kwa sababu ya matendo mengi wakati ako katika mchana. Many activities during the day. Anafanya kazi, anachoka kiakili na mwili. Pia masikio yake anasikia sauti za tofauti tofauti na zinaingia katika mawazo yake na hata subconscious mind. Na wakati analala, shetani anachukua, anateka mawazo yake.
Anateka na anaanza kuashiria ndoto za kuvuruga, ndoto za kuogofya, ndoto za kuleta kuchanganyikiwa. Na katika hiyo hali anarusha ndoto moja, inarudia mara mingi, inarudia mara mingi katika akili zako. Ndoto inakuja usiku wa leo, inakuja baada ya siku fulani, na mafikira yako inaona kana kwamba ni kweli kwa sababu ya kurudiwa kwingi. Kwa sababu mtu anaweza ona mtu unaona ikiwa ni majeneza au unaona maziko inarudiwa marudiwa au majeneza majeneza, na katika hiyo hali akili zako zinanakili, zina record kifo, na unaendelea kukaa katika hofu, kufinyilika, kugandamizwa na hizo ndoto ambazo zinatoka ufalme wa shetani. Na punde sipunde kile kitendo, kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia sauti ya chochote. Ukisikia sauti ya Mungu, neno la Bwana, neno la Bwana, imani yako itainuka kwa upande wa Mungu. Ukisikia maneno ya kuleta hofu, shida, kisirani, magonjwa, maziko, nini, imani yako inainuka katika hali ya kuona haya mambo yanatendeka. Na ndiposa unaona watu wengine wanasema, mimi naota ndoto na kwa hakika inakuja tukia vile vile, inakuja tokea vile vile. Sio hivyo. Tuko na mamlaka ya kuzima majaribu yote shetani anajaribu kumanipulate mawazo yetu ili tukafikirie kama vile amepanga, ndio hivyo. Tuko na mamlaka wapendwa, na ninataka niongee vizuri sana ili tuelewe. Hebu tuende katika Ecclesiastes, ni Mhubiri. Ecclesiastes ni Mhubiri 5 mstari wa 3 na turuke tusome mstari wa 7. Ecclesiastes 5 mstari wa 3 na mstari wa 7. Yasema hivi: For a dream comes through the multitude of business, and a fool's voice is known by a multitude of works. Tusome na Biblia ingine. Overwork makes for restless sleep. Overtalk chews you up as a fool. Nimesema matendo mengi mchana ndio inakujia mtu katika ndoto, na ikirudiwa rudiwa tena tena tena, unaona ni kama iko kwako, inakuwa part of you. Na hiyo ndio mpango wa shetani. Ukielewa kile ninakwambia, hutakuwa manipulated tena na shetani, hutafungwa tena au kufungwa na ndoto na shetani. Utakuwa juu na utazizima, kwa sababu ndoto hilo likikuja mbaya, unaamka tu na unaizima katika jina la Yesu, na unaambia shetani, ninajua mimi vile nilivyo na mamlaka ya Yesu Kristo, na ninakuzima, hutanifanya mtumwa wako, nimekataa. Ikiwa ilikuwa ya ndoto, unasema sitakufa kwa sababu tayari naongea na niko hai katika Kristo na nitaendelea kuwa hai kiroho hata mwili, nimekataa kufa. Unakataa kabisa na inakuwa hivyo. Mstari wa 7 tusome. But for in the multitude of dreams and many words there are also diverse vanities, but fear you God. Let's read with the Message Bible. But against all illusion and fantasy and empty talk, there is always this rock foundation, fear God. Hiyo niliipenda sana. Hebu nirudie tena. But against all illusion and fantasy and empty talk, there is always this rock foundation, fear God. Hallelujah. Unaona, Biblia atuambia vizuri sana. Despite ya ndoto nyingi sana ambazo zinaleta kuogofya na utata, tujue ya kwamba kuna jiwe moja msingi, na yeye ni tumuheshimu, tumuenzi Mungu wetu. Kumaanisha kuenzi Mungu ni kuchukua hiyo neno la Mungu, kulielewa na kulifanyisha kazi katika maisha yako, kana kwamba uko na God ndani yako. Pigia Yesu makofi.
Haleluya. Hebu niwapatie mfano. Siku moja Yakobo akafukuzwa, akatoroshwa na ndugu yake, kaka yake Esau, kwa sababu ya mabishano ya urithi wa firstborn. Akatoroka, akaambia na mama yake aende kwa mjomba Labani, akaende kujifisha huku mpaka hewa itulie nyumbani. Akakimbia, akakutiliwa na usiku katika jangwa. Katika hiyo jangwa, na anafukuzwa, anatoroka kifo, akafanya kuchukua jiwe akaliwekelea katika kichwa kama piro. Na katika hiyo harakati akalala na akaota ndoto. Akaona mbingu na ardhi imeunganishwa na ngazi kubwa sana, na malaika yuatembea juu yuarudi chini, malaika yuatembea juu yuarudi chini. Akasema, haya, kumbe ijapokuwa mimi nimetoroka, hata ijapokuwa mimi niko na uoga, sina kitu, ninalala nje kama lori, lakini Mungu wangu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka amenitokelezea na leo mimi ni mbarikiwa. Akakubali hivyo, hakugandamizwa na uoga. Uoga ndio unafanya mtu agandamizwe na akaliwe na afanyiwe mtumwa na shetani. Lazima tukatae. Inua mkono wako, sema Baba, kwa sauti sema Baba, katika jina la Yesu ninakataa uoga. Ndoto aina gani ikinikujia, iwe ni ya kifo, iwe ni ya majeneza, iwe ni ya kupelekwa na maji, ninachukua mamlaka katika jina la Yesu na kuzima hizo ndoto katika jina la Yesu. Shetani ondoka, hutanikalia tena, hutanizima tena, toweka, toweka katika jina la Yesu. Huyu mwanaume akaota ndoto na akajua Mungu ako hapa. Wakati umeelewa Mungu ako na wewe, uwepo wa Mungu uko na wewe, shetani hawezi kuwa mahali uwepo wa Mungu wako. Kwa hivyo uoga tuondoke. Hata ukisikia tu baridi, kwa sababu kama mvua umenyesha usiku, mabati lazima ifanye kaka kaka kaka. Usianze kusema majini inatembea. Kaa vizuri gagari. Si umejipata uko awake. Omba, inua sauti, sema Mungu, ninakushukuru kwa sababu niko hai. Umenipa afya njema, umenipatia hata mamlaka. Na leo katika jina la Yesu ninakuinua, ninasema asante, wewe ni Mungu wa kimataifa. Anza kuimba wimbo wa ushindi kwa sababu wewe ni zaidi ya mshindi. Haleluya. Kuogopa kuheshimu Mungu ndio itakupatia nguvu ya kupigana na hizo ndoto mbaya. You receive authority of a believer, mamlaka ya mwaminio, kwa sababu unamheshimu Mungu wako na unachukua neno hili umefundishwa na lile liko katika Biblia na unaanza kulifanyia kazi. Haleluya. Hebu tuone laini, kwa nini watu wanakuwa manipulated na shetani kupitia ndoto? Why are people manipulated by the devil through evil dreams? Point ya kwanza ni hii. Nimewaambia mzuri. Shetani atapata nafasi. Hii ni point number 1. When you become overly concerned of the dreams. Wakati unashughulikia hizo ndoto sana. Niliona nikipelekwa na maji, niliona jeneza imeletwa, ikaletwa juzi, ikaletwa jana, imeletwa leo, naona hii ni kifo. Ukiwa unashughulikia hiyo maneno sana, lazima itakuaffect katika mafikira yako na vile mood zako. Unaanza kukaa mtu ambaye ana upweke, unaanza kukaa mtu amefinyirika kwa sababu ya zile ndoto. Si kifo ilikuja, ni zile ndoto zinafananishwa na majeneza na makaburi, unaanza kuwa na hofu. Hii lazima tuizime kwa sababu sio ukweli. Pointi ya pili, unakuwa na uoga sana kwa sababu ya zile ndoto unapokea. Na zingine unaota na unahema hema usiku, lakini ukiamka asubuhi hukumbuki. Zingine unakumbuka zinakustua sana mpaka unasema hii jambo imefanyika. Lazima hiyo tukatae with the authority of the believer, mamlaka ya muaminio. Jambo la tatu, Hizo ndoto zinakuja zinakupatia uchungu, they torment you. Ukiwa umelala zinakutorment mpaka unaamka, yaani unakosa usingizi na huna nguvu ya kukemea na kulala tena. Hivyo ndivyo mpango ya shetani. Mtu awe tormented, aamke usiku akose kulala, ili mchana atakuwa tu bure kisirani. Ya mwisho hapo ni hii: tunaogopa ya kwamba zile ndoto nimeona mambo mabaya yatatokea, matokeo mabaya ndio tunaogopa. Haijatokea, lakini tunaogopa matokeo mabaya. Hii lazima tuikatae na tuikatae kabisa katika jina la Yesu. Hii jambo, point nyingine sasa ni kwa nini watu wanakubali ndoto ziwaingize katika shida au chungu, tormenting. Ni kwa nini watu wanakubali? Jambo la kwanza ni kutofahamu ukweli wa neno la Bwana kuhusu ndoto. Kwa kutofahamu ukweli wa neno la Bwana kuhusu ndoto, watu wengi hawana kuelewa, hawaelewi. Na ndiposa siku ya leo tunapata kufundishwa ili tuelewe, kwa sababu ukijua na uko na ufahamu hutafinyiliwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili ingine ni kwa sababu ya mafundisho baya na matafsiri baya. Unaambiwa hii ndoto na, yani sio matafsiri, kufikiria kubaya na kuassume hii ndoto itatokea hivi kwa sababu ulisikia mtu mwingine akisema hivyo, na sio hivyo. Hiyo mafundisho mbaya tuikatae. Namba tatu, kwa sababu ukiota ndoto saa ingine inakuja fanyika kama vile kilionekana usiku. How inafanyika hivi? Mimi nimewahi ambiwa na mtu ameota, alikuwa amechumbia msichana na akaota, akaona yule msichana amebadilika katika ndoto na amekuja na kisu anataka kumdunga. Ni ndoto, sio msichana alikuja, ni ndoto. Na akaniambia sasa huyu siwezi oa tena. Si unaona ataniua hata nikimuoa. Sio hivyo. Lazima tukaelewe shetani ana manipulate dreams ionekane kama ni kweli. Aha. Wengine nao wako na wachungaji na watu wengine wanajiita ni watu wa Mungu, maombi maombi humuhumu tu, hata mahali yuko wananisikiza na wanafanya niliona ndoto, sio mimi, sio mimi. Wao wanasema hivyo, na wanasema aliota ndoto akiona huyu mwanaume akioa huyu ndio mke wake. Na hii imekuwa mbaya sana. Unaona kijana ni muyang kabisa, na yule mtu ambaye ameota ati huyu ndiye mke wake ni mama mkongwe, amezaa, amemaliza kuzaa, huku amekaa hivi na amesema ati huyu ndiye mke wako. Na kwa sababu ati ameota na ameonyeshwa na Mungu, anasema twende basi, si ni ndoto, si ni God alisema. Pana kataa hiyo. Hiyo ni uongo kutoka kuzimu. Na ni uongo ule tunaenda kukataa katika madhabahu hii na madhabahu yote ambayo inahubiri mambo ya Mungu aliye hai. Tukatae. Hizo ndoto ni mbaya. Mwingine anaota ati ile gari yangu yako niliona Mungu amenipea, kwa hivyo nipatie hiyo gari ni yangu. Mwingine ni chamba, ni ile plot Mungu alisema. Tukatae hii manipulation, ni uongo wa shetani. Tukatae kabisa. Hata wengine karibu wakwambie toa hiyo nguo, niliota kwa ndoto nimevaa hiyo nguo. Torosha yeye, ambia hiyo haiwezekani. Kwa sababu ni manipulation, ni uongo wa shetani kutoka kuzimu. Kwa hivyo vijana wale ambao hawajaoa na wale wanatarajia kuoa na kuolewa, hii habari ya ndoto ati niliona kwa ndoto nikaona umenikizi, umenichumu. Wewe wacha hiyo maneno. Mwambie sio wewe nilichumu, sijachumu mtu.
Na ukatae katika jina la Yesu. Sema kataa. Kataa katika jina la Yesu. Omba uonyeshwe mtu kabisa na Mungu, na yeye aombe, kwa sababu hata yeye anaomba na Mungu aseme ndio, na itakuwa ndio. Hii mambo hii ya maombi maombi, ndoto ati ni ndoto nilionyeshwa, kataa. Kataa. Ni maajabu. Hata mke ambaye ameoleka kwake anaambiwa ati aliotewa ati huyo sio mume, mume wake ako Karatina. Ai! Na anakubali na anachukua mizigo na anaenda. Si ni mapepo, tuikatae. Ni kumaanisha yule mtu hana mamlaka ya mwaminio, hajasoma, hajaelewa na kufanyisha neno la Bwana kazi katika maisha yake na mahali yako, ili akaweze kushinda hizo ndoto. Haleluya. Tupige Yesu makofi. Haleluya. Ndoto mbaya, hiyo ni point nyingine. Ndoto mbaya au nzuri ikikuja, how do we handle it? Tunaishughulikia kivipi? Hii ni ndoto mbaya na unaona kabisa kabisa hata wewe umeamka ukihema hema na umetoa jasho. Utaishughulikia kivipi? Ingine umeona ni nzuri kabisa. Ni nzuri kabisa. Kama umebarikiwa, umeona ulikuwa unatafuta job na umeona uko na sasa na uko na uhakika nitapata job. Utaifanyisha vipi? Tuanze na hiyo mbaya. Ndoto mbaya ikikuja, amka. Chukua mamlaka kupitia neno la Bwana. Ongea kabisa na ukatae. Hii ndoto ambayo imenionyesha nikianguka chini na nikiwa chini ya maji, nakataa katika jina la Yesu. Mimi sitafanyishwa mtuma ya maroho ya majini. Mimi sitauawa na mapema. I will not die prematurely. Ninakataa. Na useme mimi nitaishi ili nitaangaze mausia ya Bwana leo na kesho na kesho kutwa na miaka na miaka ambayo itakuja. Kataa kabisa na uinue jina la Bwana. Hiyo ndoto haitarudi tena. Ikatae katika jina la Yesu. Ukiota ndoto hizi za kula kula machapo, wajua tunaingia katika December Festival, machapo, minofu minofu, nini nini. Hiyo ndoto amka. Ambia hiyo ndoto na mahali imetoka. Hii si imeenda kinyume na kanuni ya Mungu. Mtu akiwa amelala hawezi kula. Kwa hivyo mimi si mimi nilikula, nimekataa katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo pepo ambayo ilikuwa ikula leo katika jina la Yesu nairushia moto, fire, fire, chomeka, enda katika jina la Yesu. Unakataa. Hapo hapo unaamka. Sio kusema mchungaji yako wapi. Wewe ndiye mchungaji. Wewe ndiye mchungaji wa maisha yako. Kataa hizo ndoto. Kuna wengine wanaota ndoto wakipaa kama ndege, kama tai, kama tai. Wengine wanafurahi akifikiria sasa yeye amekuwa mamlaka katika nchi ya kiroho. Hapana, sasa unafanya kinyume na kanuni za ufalme wa Mungu. Wanadamu hawezi kupaa unless wako katika aeroplane, unless wapatiwe floater, ndiposa wa float. Lakini ikiwa ni hali ya asili, mwanadamu hawezi akafloat. Sema hivi, nimekataa katika jina la Yesu. Unanifanyisha mambo ya upuzi ewe shetani. Mimi ni mwanadamu, siwezi nikapaa kama ndege. Mimi si ndege. Umenidunisha shetani. Mimi ni mwanadamu. I'm fearfully and wonderfully made. Mimi ni kama God, ninatembea na miguu. Kwa hivyo mimi sio mimi nilikuwa na paa, na hiyo roho chafu ambayo ilikuwa inapaa nairushia moto, fire, fire, chomeka katika jina la Yesu. Na unafuruta blanketi yako, komforta yako, na unalala. Sio kuhema hema tena ati nitakufa nini. Kataa. Piga Yesu makofi. Haleluya. Mamlaka ya mwaminio. Hebu tuende katika Marko 16, 17, 18. Haleluya. Marko 16 mstari wa 17, mstari wa 18. Hii kila mtu ambaye ameokoka anajua kuinakiri. Lakini kwa sababu leo tuko katika mafundisho, naomba tukaisome vile imeandikika katika jina la Yesu. Hallelujah. And these signs shall follow them that believe. Na hizi ishara zitawafuata waaminio. Haikusema mchungaji, haikusema askofu, haikusema kasisi. Imesema hizi ishara zitawafuata waaminio.
Ni ishara gani? Katika jina la Yesu Kristo watakemea mapepo na wataziondoa. In my name they will cast out devils. Haya. Jesus is a name above every name. Ndoto ni jina, ndoto ni jina, lakini nimepatiwa mamlaka ya mwaminio ya kwamba nikemee kila aina ya ndoto. Ndoto ya kula chakula, ndoto ya kupelekwa na maji, ndoto ya kuanguka kutoka ngorofa, ndoto ya kufukuzwa na ng'ombe ziko na mkia katika kichwa. Leo katika jina la Yesu ninakemea, ninakemea, nina cast out, ninafukuza, ninafukuza kwa sababu niko na mamlaka. Hii ndio mamlaka ya mwaminio. Haleluya. Inua mkono wako wa kuume, sema: Baba, kuanzia siku ya leo ndoto zote mbaya nitazikemea, nitazikemea. I will cast out every devil. Dreams are devils. Dreams of eating food, I cast you out. I cast you out in Jesus' name. Hey. Kuna mtu anapata point? Hallelujah. Alafu ikaendelea, they shall speak with new tongues. Verse number 18. And they shall take up serpents, and if they drink any deadly thing, it shall not harm them, hurt them. They shall lay hands on the sick, and they shall recover. Hallelujah. Hata wakikupea chakula au wakupea vinywaji usiku, ati hii ni maziwa, ati hii ni pizza, kula, hii ni whatever, kunywa, kataa katika jina la Yesu, kwa sababu umepatiwa mamlaka ya kukataa. Hata waachilie sumu, kataa katika jina la Yesu, na utakuwa safe na utakuwa uko protected kwa sababu umeelewa neno. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima tukaelewe ya kwamba tuko na mamlaka na uwezo ya kufukuza mapepo ambayo inaletwa kupitia ndoto. Amina. Na hii ndio nataka kusema hivi. Mamlaka ya mwaminio iko juu ya ndoto aina yoyote. Ukijielewa mamlaka yako, utakuwa juu ya ndoto yoyote. Na hebu tusome Job 3:25. Job, kitabu ya Job. Job 3, chapter 3, verse number 25. Yasema hivi: For the thing which I greatly feared is come upon me, and that which I was afraid of is come unto me. Oh my God. Kumaanisha jambo lolote ambalo niliogopa sana, mwisho mwisho kwa sababu ya kuendelea kuogopa na kuliogopa na kuliogopa, limekuja timia, limekuja fanyika kama vile nilikuwa naliogopa. Kwa hivyo hiyo ndio mbinu ya shetani, atumie hofu, atumie uoga, akuogofye, mwisho mwisho ile kitu ambayo ulikuwa unaogopa inafanyika. Na sio kufanyika tu, unafanyika mateka kupitia ndoto. Na hapo ndipo watu wengi sana wamefanyika mateka. Kabisa kabisa kabisa. Wamefanyika mateka. Lakini ni vizuri kujua ukiona ndoto hii, ishara hii inamaanisha nini, ili ukemee hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kujua ishara ili unajua na unakemea na unakataa na unahepa kuondoka kwa hiyo laini katika jina la Yesu. Na hii itatusaidia sana, na tutakuwa na nguvu na tutakuwa na ushindi. Tunaona katika kitabu cha Luka kuna yule mtu ambaye alikuwa anaitwa Legion. Legion alikuwa anakaa katika makaburi. Na katika mahali alikuwa amekaa kulikuwa na muinuko, makaburi, chini ni bahari. Bahari, muinuko, makaburi. Na tukiangalia kabisa kabisa, mnaweza niambia hii jambo. Wakati Yesu alikuja, alisafiri na merikabu. Na katika merikabu hiyo siku walikuwa wamesumbuliwa sana na upepo, meli yao Merikabu yao ikainuliwa, ikasubuliwa karibu wagharikishwe na maji. Na kutokea hivi katika nchi kavu walikutana na huyo Legioni. Na kukutana na Legioni walimtambua, walijua huyu ni Yesu. Ndiposa akawafukuza, na wakati walitoka wakamwambia asiwatume pahali pakavu. Na ndiposa akawaelekeza katika nguruwe. Nguruwe kama 2000 zikakimbia ile mwinuko, the cliff, zikaingia mpaka kwa bahari, zikatoweka. Swali ni hii, hizo mapepo zaidi ya 2000 ambazo zilikuwa ndani ya huyo mwanadamu, huyo mwanadamu ndiye alikuwa mapepo? Hapana. Nguruwe ambazo ziliingiwa na mapepo zikadingiria zikaingia kwa maji, ndizo zilikuwa pepo? Hapana. Na hii pepo ilikuwa wapi? Kumaanisha ya kwamba hizi ni maroho ya majini, marine spirit, kwa sababu mahali yake alirudi mahali alitoka. Na ndiposa wakasensi Yesu kutoka mbali akikuja na bahari akiwa ndani ya merikabu, wakataka kumuharibu, kumuua kabla afike akaweze kukomboa huyo mwanaume. Na hivyo ndivyo mapepo hufanya. Yanaangalia hatima yako, your destiny. Anajua huyu atakuwa mtu shupavu katika nchi hii, atasaidia watu wao, atasaidia nchi, atasaidia majirani, atakuwa mtu ambaye ni wa maana katika Kenya hii, katika mahali upo. Na hapo ndipo wanaanza kuanzia mbali sana, wanaanza kuashiria uoga na hofu, uoga na hofu. Na ndiposa mnaona watu wengine anasoma vizuri sana, ndiye anashinda mitihani, lakini siku ya mwisho ya mtihani anakuwa na uoga, hataki kufanya mtihani. Akiingia examination room, anaangalia karatasi ile ya exam, anaona black, hakuna kitu, hakuna maandishi, hakuna kitu anaandika, anakaa hivi, anarudi nyumbani bila chochote. Ni kutekwa na mapepo. Na lazima tukatae siku ya leo. Lazima tukatae kuwa mateka wa shetani. Lazima tukatae mawazo yetu yawe perverted, yawe twisted na shetani. Lazima tukatae. Na zaidi ya yote, tusikakubali kwenda kupata kuinterpretiwa dream na mtu ambaye haelewi neno hii. Akiwa anaondoka katika Biblia takatifu, huyo si mchungaji. Hapana, huyo si mtu wa Mungu, ni mtu wa kitu kingine. Dreams au ndoto lazima ziambatane na neno la Bwana. Haleluya. Na ikiwa unaona ndoto za uchafu uchafu, ujue kwanza wewe ujichunguze, kama unaomba, kama unasoma Biblia, umekaa namna gani mchana, ulikuwa na akina nani, ikiwa ni watu walikuchafua, au wewe umechafuka kwa sababu ya video na vitu ambavyo unaona katika rununu yako. Ikiwa unaona katika rununu yako mapornography na vitu vichafu, basi utachafuka katika roho yako na hizo vitu zitakufuata katika ndoto. Ikiwa katika rununu yako au TV yako unaona mapicha masopopera na vita ya Machinese na vitu ambao ni ya Nigeria ya mapepo na kila kitu, lazima usiku utaota na hiyo mavitu. Lazima tukatae na tuwe disciplined. Lazima tuwe katika, tunidhamishe, tuwe na nidhamu ya kukaa katika Biblia, kukaa katika maombi, kukaa katika maadili ya mtu ambaye ameokoka. Lakini ikiwa unakula chochote, uko katika masinema ya Nigeria, katika TV yako, uko katika porno, katika nini, uko katika nyimbo za disco, katika nyumbani kwako, hata simu yako iko na madisco, nyimbo za madisco, lazima hiyo mapepo zimepata njia ya kukupenya na itakusubua. Haleluya. Tukatae. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho hii. Ndoto ni nini? Picture reflections of the subconscious mind. Picture reflections of subconscious mind. Hizi ni mapicha yamenakiliwa yakakaa katika subconscious mind yako. Na ni picha za nini? Picha za maujumbe, information, picha za ma information, past, present and the future.
Ambazo zina consist au ziko na experience ya zamani, uoga wa zamani, matamanio ya zamani au vain imagination. Ni patupu tu unakaa tu na unafikiria mambo patupu. That is very important for us to know. What are dreams? Lazima tuelewe. Kwa hivyo my experience ambayo uko nayo ya past, present na future, my desires, my opinions, lazima uyakague kabisa, usikakule kila kitu, ukatae. Kwa sababu mengine my imagination ambayo ni vain, haina maana, lazima uyaondoe. Na hiyo ndio itakusaidia kupigana na ndoto. Haleluya. Na hapo ndipo mamlaka ya mwaminio, the authority of a believer, itafanya kazi ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiota na iwe ni nini, uko na mamlaka ya kuizima. Iwe chochote, uko na mamlaka ya kuizima. Haleluya. Na hiyo tukiamini tuko na uweza na kupitia mamlaka ya neno la Bwana, the authority of the believer, tutakuwa zaidi ya mshindi. Na hii haimaanishi ya kwamba wachawi na warozi na washirikina hawataendelea kutuma hizo vitu. Zitaendelea tu, lakini sisi tutakuwa above. Tutakuwa juu ya hizo ndoto mbaya. Haleluya. Hebu tukapigie Yesu makofi. Tutakuwa juu ya hizo vitu ambavyo vinakuja kutuletea shida usiku. Tutashinda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame. Inua mkono wa kulia, sema: Baba, katika jina la Yesu, ndoto zote ambazo hazikutoka kwa Mungu Baba, ninazikemea. Kauka, kauka, ondoka katika jina la Yesu. Mimi ni mwaminio katika jina la Yesu Kristo, na ndoto zote mbaya ambazo zinakujia nikilala hazitaniweka mateka katika jina la Yesu. Mimi nimewekwa huru. Sema, mimi nimewekwa huru na Yesu na neno la Bwana na damu ya Yesu. Kwa hivyo mimi sitagandamizwa, sisi sitateswa na ndoto mbaya katika jina la Yesu. Nataka ujiombee dakika moja na useme leo ni leo, mimi ndoto hazitanikalia tena, ndoto mbaya, mimi nitainuka, mimi ni zaidi ya mshindi. Oh, rababababa. Inua sauti, inua sauti, jiombee dakika moja, jiombee dakika moja katika jina la Yesu. Oh, repesheteketerebe nakra darabari arabashi na masatakai. Oh, rapapaparada sata yarabashakadaba. Naombea subconscious mind yao wapendwa, na achilia nuru iliyo ndani ya neno lako kulingana na Yohana Injili 1 mstari wa kwanza, mstari wa 5, Yohana 1 mstari wa 5, nuru ilikuja katika dunia hii akapata giza, giza kuu, lakini giza halikumuweza, halikumuweka mateka. Vivyo hivyo nuru ile na achilia leo, nuru ya Yesu, the glorious light of Jesus, the glorious light of Jesus, ikapenye mawazo yetu, ikapenye mtu wa ndani, ikasafishe hofu, ikasafishe uoga, ikaondoe every intimidation kupitia ndoto mbaya katika jina la Yesu. Asante Bwana, ninakushukuru Bwana. Madhabahu yote mbaya ya madhabahu yote ya ndoto mbaya kuanzia leo kauka, ondoka katika maisha ya kila mwaminio, ondoka madhabahu za kifo, madhabahu za majeneza, madhabahu za magonjwa na maradhi, kauka, kauka, madhabahu zote za saratani na kansa na BP na pumu, na ondoka, ondoka, ondoka. Orepesheteketerebeseke. Madhabahu zote za ndoto za kufukuzwa na wanyama usiku, ondoka, kauka, kauka, Toka katika maisha ya mwaminio repesetekede. Na hebu neno la Bwana na ushindi wa Bwana, sifa na kuabudu Bwana ikakithiri katika maisha ya mwaminio. Awe ameamuka, awe amelala, akasifu Bwana, akainue Bwana. Aya kakatataraba. Hebu neno la Bwana likawe kwa wingi katika mafikira ya waaminio katika jina la Yesu. Pokea ushindi juu ya ndoto baya, pokea ushindi katika jina la Yesu. Ushindi juu ya ndoto baya, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea furaha. Haya kataraba, ukienda kulala utalala vinono, hutasumbuliwa na mapepo ndoto baya, hutasumbuliwa, hutasumbuliwa, hutasumbuliwa katika jina la Yesu. Haya taraba yanto makurekete la kwa satakataranda reprekete reprekete jandarababo roplasida rianda kayandorobo ereteseterekete andarababababa